Weekend Breakfast.
Personality of the Week. Personality of the Week. Huyu ni Personality of the Week.
Yes, personality of the week tuko na FREDRICK BUNDALA. Eh? Kwa mara nyingine blaza nikukaribishe kwa wakazi wa Dar es Salaam wakusikie sasa.
Ah, asante. Asante sana.
Okay, FREDRICK BUNDALA kwenye uandishi wa vitabu. Hatimaye kitabu chako kimefanikiwa kuwa moja ya vitabu ambavyo vitatumika pale Chuo Kikuu cha Dodoma.
Yeah.
Hongera kwa hilo.
Asante sana, ni hatua kubwa kwangu.
Ni hatua kubwa, lakini nilivyosikia nataka kujua ilikuwa ni appreciation ama ni connection, kwa maana kwamba umenielewa swali langu eh?
Yeah. Yeah.
Yeah, kufanikiwa huko ni appreciation ama ni connection?
Vyote viwili, kwa sababu kwanza watakujuaje? Unajua siku hizi social networks zimesaidia, na mimi ni mtu ambaye najitangaza sana kazi zangu kwa muda mrefu. So kuna watu wananifahamu, wananifuatilia. Tukawa tumezungumza nao, nikawasilisha kitabu changu kwa mfumo wa soft copy. Wakawa wameona kwamba ni kitabu kinafaa kwa sababu kina vitu vingi vizuri, kimetumia lugha sanifu.
Okay.
Kuna namna nyingi sana ambavyo kinaweza kikawafaa wanafunzi kuweza kusoma na watajifunza, kwa sababu kitabu kizuri ni kile ambacho ukimaliza kusoma utajifunza vitu vingi, utapata misamiati mipya, utajifunza sentensi mpya, matukio mapya na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani waliona kwamba Handaki la Kifo ni kitabu chenye sifa hizo na wakawa wamekipitisha.
Ah, okay.
Yeah.
Ni kazi ngumu kiasi gani kuandika kitabu? Kwa sababu it's like kuandika kitabu, kwa sababu kuna ile mimi mwenyewe nilikuwa naandika lakini stories na nini na nini.
Yeah. Okay.
Kuandika kitabu nimeona mmoja wa vitu ambavyo wanasifia Handaki la Kifo ni kuhusiana na misamiati mipya.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo kuna faida ambayo unaipata kwenye lugha ukiachana mbali na story ambayo imo ndani.
Ni kweli.
Kuna baadhi ya watu walikusaidia ama?
Kwanza uandishi sio kazi rahisi.
I know that.
Kutengeneza kisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kikaeleweka na mtu akasoma akafurahi kikavutia, ni kazi ambayo inatumia kwa mwenye talent.
Mpaka mwisho na kikavutia pia.
Nadhani ni kitu rahisi sana kwa sababu anakaa tu na kazi ni kuweka kuifanya iwe ndefu. Kuandika maneno labda 25,000 sio kazi rahisi. Wengine wanaandika mpaka 100,000, 200,000, unaona vitabu vikubwa zaidi.
Sure.
Kwa hiyo kwanza inatumia muda, na ukizingatia kwamba mimi ninafanya mambo mengine pia, natakiwa nihudumie kazi kama mhariri wa Bongo 5, lakini pia nina familia, familia inione, watoto, unajua zile.
Yeah. Yeah.
So huo muda unaupata wapi? Kwa hiyo najigawagawa na nimetumia muda mrefu kidogo mpaka kukamilisha. Lakini pia mwandishi mzuri ni yule ambaye anashirikisha wale ambao wanamzidi, ambao wako juu zaidi. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye kitabu, mtu ambaye amenisaidia kukihariri kitabu ni mbobezi katika uandishi, anaitwa John Wise.
Ah, John Wilson.
Yeah, yeye ndio amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kukiweka sawa. Unaona, kwa hiyo ni kitu ambacho katika fani ya waandishi wa habari wanasisitiza kwamba huwezi kuwa na uwezo wa kuandika kitabu mwenyewe. Hakuna mtu mwandishi, wanasema hakuna mwandishi ambaye hahaririwi. Lazima kuna, hata wewe nikikupa kazi yangu kuna
Yeah.
Sehemu utapita.
namna tu
True,
Yeah.
yeah, kuna sehemu ungeweka hapa ingependeza.
true that, true that.
Ndo maana ya uhariri kwamba kila mtu anatoa mawazo yake mapya, na uhariri huwa hauishi pia.
Yeah. Mawazo yake na kwa kitu hauwezi kuisha kabisa.
Ukimpelekea wewe ataondoa ile, atafanya hivi. Yeah.
Hata leo mtu mwingine akikisoma angependa kwa nini asingeongeza kitu fulani? Unaona, hata kwa mfano ukiwa unaangalia movie kuna namna ambavyo oh, kwa nini asingefanya vile?
Unaona. Kakani singekuwa hivi, yes.
Unaona eh?
Okay.
Unaona mtunzi wa fasihi kama kuna sehemu amekwama kwama sehemu ya.
Oh, yeah, ni kawaida kabisa.
Okay.
Yeah.
Anyway, Fred, mimi kwenye hilo naongezea hapo kidogo. Umesema uandishi unahitaji muda. Unahitaji muda kweli, muda kabisa.
Yeah.
Lakini pia mimi kama nakufuatilia, hiki sio kitabu chako cha kwanza. Kuna kitabu ambacho umetunga kina Kimo, Dume Suruali.
Yeah.
Sijajua hii kimetungwa baada ya ngoma ya Mwana FA ama kilitungwa kabla.
Baada.
Dume Suruali kilikuwepo na mwanzoni nilikuwa nimekiita Mke Mwema.
Ah, okay.
Yeah, sasa kikawa baada ya Vanessa na kwanza wakati naandika tu ile, nikiwa nikisoma Mwenyewe kukipitia nikasema hili Mke Mwema alifai, hili jina, content iliyomo yaani Mke Mwema ni title rahisi sana,
Aliuzi. Yeah.
Yeah.
haiendani na mazito yaliyomo ndani. So baada ya Vanessa na Mwana FA kutoa wimbo wao Dume Suruali, nikasema perfect kabisa, na nakumbuka nilitweet nikamwambia FA, brother, naomba ruhusa yako, kitabu changu nikiite jina la wimbo wako Dume Suruali.
Dume Suruali. Okay.
Kwa sababu kinahusiana na mwanaume ambaye mke wake alikuwa anamsaliti na bosi wake. Kwa kuna maisha fulani yanaudhi mle. Kwa yule mume ndio Dume Suruali, kwa sababu yule dume, hilo jina alipewa na hawala ya mke wake.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa swali langu la msingi linakuja, vitabu vyote ambavyo umeviandika, lakini mwisho wa siku sasa hivi tunazungumzia Handaki la Kifo, na nikiangalia maudhui yaliyoko mle ndani, lakini pia inanikumbusha kipindi kile tunasoma shule ya sekondari kuhusiana na kile kitabu cha riwaya ya Ngoswe, Penzi Kitovu cha Cha Uzembe.
Cha Uzembe.
Tulikipenda sana, yani ni kitabu ambacho unakisoma unatamani pia hata kimeisha, lakini unatamani pia uendelee kukisoma na ukirudie na ukirudie.
Naam.
Hii imekuchukua muda gani kukitunga, kukiandika hichi kitabu cha Handaki la Kifo? Na kama ulivyosema umesaidiwa na watu, ulipata ushauri hapa na pale. Yani ni ghafla kama ambavyo tumezoea hizi bongo movie, yani siku mbili kimetoka, ama kimechukua muda mrefu sana?
Kimetumia kama miezi miwili hivi. Na hiyo ni kwa kuandika, labda tuseme kwa siku unaweza kuandika maneno 500. Siku na mzuka unapiga 1000, 2000, 200. Kwa hiyo kama miezi miwili hivi nilikuwa nimekamilisha, then nikakihariri mwenyewe kupitia tena, baadaye nikampa Wise.
Eh bana, tuko na Sky Tanzania.
Hilo jina kuna kichekesho kwamba wewe unachekesha huko mtaani mtu anakuita jina la social media, jina la Instagram.
Ndio umeeleweka, tafanyaje? Ndio umeeleweka, tafanyaje?
So jina la Instagram ni Sky Tanzania. Lakini kama anavyosisitiza Dr.
Dr.
Frederick Bundala.
Fredrick Bundala. Kuna vijana wengi katika hili, kuna vijana wengi nimepata kukumbuka kwamba kuna vijana wengi wanatamani kuandika, kuwa waandishi. Mimi pia nilikuwa na ndoto hizo, lakini how to start ilikuwa issue. Inakuchukua nini yani? Ni nini ambacho kina, yani nini ambacho unatakiwa uwe nacho sana ili uweze kuandika?
Ni passion, ni kupenda na uchague mada ambayo unapenda kuifanya. Unaweza ukaandika riwaya, ukaandika kitabu cha hamasa jinsi ya kukimbia umaskini. Na kitabu by the way kinaitwa Mambo 15 Yasababishayo Umaskini.
15.
Kitabu kizuri sana kwa sababu nimeangalia mambo yangu pia ambayo yamenifanya mpaka leo nisiwe tajiri. So nimejitumia mimi na vijana ambao wananizunguka. Kwa hiyo unaangalia kitu ambacho unapenda, alafu anza, wanasema start. Usisubiri kwamba nitaandika kesho, nitaandika kesho. Anza taratibu. Ukiwa na ile manuscript wanaita, basi unafuata hatua inayofuata zaidi ya kufanya layout na nini. Siku hizi unaweza ukafanya wewe mwenyewe tu kwenye Word na uka design cover, mtu akakusaidia ukampa 50,000 ngapi, then unakuwa na soft copy ya kitabu. Sasa hivi kuna app ambazo wanauza vitabu ukawapa wao. So baadaye ukipata fedha unakwenda kuchapisha kabisa. Lakini waandishi wengi bahati mbaya hawana mahitaji. Kuchapisha kidogo pesa inahitajika.
Okay, kuna umeanza na tayari tumeona kimeenda UDOM wanakitumia, lakini biashara kila mfanyabiashara anategemea kutanua biashara yake.
Wigo,
Kwamba kuna siku tutakipata kitabu hiki, kwa sababu kuna Watanzania wako nje ya nchi pia.
Baadaye Usizungumzie tu nje ya nchi.
Wanakipataje hiki kitabu?
Kuna jamaa mmoja anaitwa Musa Zuberi Kabumaya amesema yuko Chanika. Anasema pongezi sana kwa Bwana Fredrick Bundala kwa hatua uliofikia na je, unajipangaje usambazaji wa kitabu chako ili kiweze kuwafikia Watanzania wote na hasa wa vijijini?
Na ningependa sana Watanzania wa vijijini kule waweze kupata, kwa sababu ni kitabu kinachowafaa pia. Kweli changamoto ni kubwa sana katika distribution, lakini nashukuru kwamba kuna watu ambao wananisaidia. Watu ambao wanafuatilia social media zangu, kuna mtu namtaja ambaye yeye ukiwasiliana naye basi unapata nakala yako popote pale ulipo, anakufikishia. Ni watu ambao wamebobea katika hiyo kazi. Yeah.
Okay, kimataifa? Tukikute Amazon siku moja.
Kimataifa. Sasa kimataifa uzuri ni kwamba hizi apps zinasaidia kufikisha popote pale duniani. Kwa hiyo mtu aliyopo Marekani kokote anaweza akapata vitabu vyangu, sio hiki tu. Vitabu vyangu na vitabu 9 sasa hivi. Vyote vipo tayari na vipo online. Kwa hiyo anaweza vitafuta huko.
Okay.
Yeah.
Okay. Huyu jamaa anaitwa Rajab Chuli anasema wa Madale kitaa cha Flamingo. Anasema kwanza anampongeza Bundala kwa hatua kubwa aliyofikia. Swali langu ni changamoto gani anazipata katika uandishi wa vitabu?
Kwanza ni distribution, ni tatizo kubwa sana.
Hamna wasambazaji, hamna au wapo ni ubabaishaji?
Usambazaji. Publishers ambao ndio ni wachache pia ndio ambao wanaweza kufanya usambazaji, lakini kama wewe haujapitia kwao hawawezi kusambaza chako. Kwa hiyo wewe unakuwa una channel zako tofauti. Ukienda kwenye kitabu kwenye bookshops, siku hizi yani ni bidhaa yako inakuwa si kama unavyouza nyanya, unapewa, unauza kwa bei ya jumla, unapewa fedha pale pale. Unawapa, kikiuzwa ndio unapewa hela. So, hiyo ndio changamoto.
Kama wadosi fulani hivyo kwenye vitabu.
Alafu pia bookshop zingine kwa mwandishi ambaye hajulikani mpaka uwabembeleze sana ndio wakubali.
Okay.
Ni kwa sababu wao wenyewe wauzaji wa vitabu hawana imani na waandishi wa vitabu. Yaani wa Tanzania wana imani zaidi na vitabu vya waandishi wa nje. Yaani kuna kudharaulika fulani ambavyo waandishi tunapitia, hasa wale ambao hawana majina. Mimi kidogo nikijitambulisha mtu akanielewa, anaelewa kwamba huyu anaweza kitabu kwa serious.
Wewe una jina, wewe una jina.
Yeah.
Kuna jamaa pia maswali matatu ya mwisho.
Yeah.
Kuna tuna yote kwa pamoja alafu utajibu kwa pamoja. Anaitwa Samuel Maningo Matiko Matiko. Matiko, ukijua Matiko nadhani unajua anamaanisha nini.
Yeah, Tarime.
Anasema toka Nyamongo Tarime. Anasema namkubali sana mshikaji. Swali langu, kwa nini aliacha utangazaji na kurap?
Okay.
Pili, hivi aliwahi kuwa mtangazaji pale Victoria FM?
Yeah.
Musoma, Mara.
Watu wa Musoma wananifahamu vizuri kwa sababu ndio career yangu ilianzia pale. Na wanafahamu kitu kinachoitwa Amka na Majoka. Ilikuwa ni kipindi changu cha kwanza kilichonipa umaarufu.
Sasa kuna mtu mwingine anaitwa Peter Oba Silva wa Rioba. Sasa majina yao unajua na maanisha nini?
Wale wale wa kwetu.
Ambia FREDRICK Bundala kitambo sana na mkubali enzi za Amka na Majoka.
Yeah, unaona eh?
Okay, Sky, nataka nikuulize swali moja. Umekuwa kwenye entertainment at the same time ni mtu fulani ambao unaweza kukaa kwenye vitu serious sana.
Kabisa yani.
Unawezaje kucontrol hivyo vitu kwa wakati mmoja?
Nadhani ni pia umri unaenda ujue.
Kwa hiyo unaenda unabadilika.
Ni mtu mzima sasa hivi. Yeah.
Yupo still kwenye entertainment.
No, siku hizi haimbi, amesema haimbi.
Yeah, nafanya kwa fun tu.
Ana wimbo wake mpya naona amepost. Okay.
Mimi kwa
Kwa hiyo umekaa na mtoto pale nyumbani unasikiliza unasema hapana, hebu ngoja nitunge ngoma.
Yeah. Mimi kwanza vision yangu baadaye, hata kama nikija kuwa na umri wa miaka 50, nataka niwe na kipindi kinaweza ikawa hata cha entertainment. Mtu kama Larry King alikuwa anawahoji kina The Game, kina Chris Brown, kina nani.
Yeah, true that.
Kwa hiyo nataka kuja kuwa mimi baadaye nafikiria kuja kuwa kwenye TV zaidi. Kwa hiyo nafikiria kuja kuwa kufanya entertainment ambayo iko very serious. Nimevaa suit na tai yangu pale na mhoji Mwana FA, tunapiga story kama watu wazima.
Angalau tukuibia idea, bongo akawi kuiba idea.
Yeah. Haya. Idea zipo tu.
Jamani, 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 haki zote zimehifadhiwa.
Yes.
Huruhusiwi kudurufu. Hivi ni kudurusu, kudurufu.
Kudurufu.
Kudurufu ndio kupiga photocopy.
Yeah. Yeah.
Kiswahili. Okay.
Kiswahili hicho.
Hatujaelezea content kidogo ya Handaki la Kifo, angalau kidogo.
Okay. Handaki la Kifo ni kitabu ambacho kinamhusu mdada mrembo sana anaitwa Natasha ambaye anakutana na Mike ambaye ni dereva taxi, anampeleka kwenye miadi yake, lakini kule kwenye miadi ya Natasha na mpenzi wake anaitwa Ray, kumbe alikwenda kukutana na watu wabaya ambao Ray kama kawazunguka, ambao wanafanya biashara ya dawa za kulevya. Kuna mtu ambaye ndio villain ama adui anaitwa Red Poison, akawa amemkamata Natasha akitaka kumfanyia kitu kibaya. So Natasha akatoroka, akakimbia kutoka katika ile hoteli akamfuata Mike ambaye hawafahamiani kabisa, ni dereva taxi tu, akamwambia e bana, nitoroshe, nikimbize, kimbia mpaka Sinza kwa sababu kuna watu wabaya wananikimbiza. Mike akajitahidi, lakini baadaye wakawa wamekamatwa. Walipokamatwa na wale watu wabaya wakawapeleka katika handaki la kifo. Handaki la kifo ni jela ambayo ina wanafungwa waasi wa cartel ambayo inaitwa Paka Weusi ambayo inamilikiwa na Red Poison. Mle kwenye handaki la kifo kuna ni sehemu ya hatari, hakuna mtu aliyewahi kutoka, ukiingia kule ni kifo.
Hold on.
Yeah.
Umesikia hiyo story, nyingine wataipata kule kwenye kitabu.
Kwenye kitabu.
Yeah.
Mara nyingi ukifuatilia kwenye movie za mbele nyingi.
Yeah.
Nimeshasoma, mimi napenda kusoma novels na nimeshasoma novel nyingi ambazo unakuta kuna movie zake ama kuna series zake, na inapendeza sana unapokuwa umesoma
Yeah. Yeah. Ndio.
Hapo nakiona.
alafu unaangalia movie na unaiona story ilivyo, eh?
Na movie.
Huwezi kuijua mwisho wake. Kuna vitu fulani unaviona yani.
Yeah, hatari sana.
Umejaribu kuongea na hao watu wa nani wa movie waweze kututengenezea angalau sasa filamu za aina, sababu tuna Going Bongo alafu tuna ile inaitwaje?
Kiumeni.
Kiumeni ndio movie pekee ambazo unaweza ukaziona ukasema ya tukienda huku angalau tunaenda kwenye level nyingine.
Kali. Yeah. Yeah.
Lakini hizi nyingine ukiangalia ndio ile kaapa kaapa tushoot, yani ni mtu na kamera, hakuna story, hakuna unajua kuna zile hata short za kwenye movies na kuvutia.
Hakuna story nzuri. Yeah. Yeah. Yeah.
Umeongea nao?
Bado na kuna mtu aishawahi kuni approach lakini hajakisoma kabisa, ile tu muhtasari akasema ai bana ibonge itakuwa movie kali. Lakini Handaki la Kifo sio kitabu rahisi kukifanyia movie kabisa.
Sawa sana.
Na hatuhitaji movie rahisi, Sky.
Ni uandishi wa hivi.
Yeah. Mwandishi mgumu sana.
Yeah.
Alafu kuna teknolojia fulani hatuna bado. Kuna teknolojia kali sana zimo mle. Lakini kile kitabu changu kimo very perfect kufanya movie. Yani ni kitabu chenye story ya kawaida lakini nzuri sana. Kile kikitoka naamini Bongo Movie inabidi wanitafute.
Kwani tatizo la Bongo Movie ni nini? Ni ubunifu wanakosa.
Ni story. Ni story na uhalisia.
Nimewahi kuangalia movie za wenzetu hapa Kenya, moja inaitwa Nairobi Half Life na The Soul Boy.
Yeah. Yeah.
Movies za kawaida, very low budget.
Yeah.
Uliangalia kipindi movie inaanza? Uliona mtunzi nani? Director, producer.
Hilo sasa.
Yeah.
Unajua ukianza kuona producer Grayson Gideon, director Grayson Gideon, mtunzi Grayson Gideon. Hiyo itakuwa movie.
Kwa mfano kama mimi ni Kimo kwa mfano, kikawa ni mimi ndio nimekiandika, sishiriki lolote. Director anakuwa mwingine, producer mwingine.
Yeah.
Kila mtu anashika kazi yake ambayo anatakiwa kufanya. Itakuwa movie kali sana.
Lakini kila kitu wewe break jek.
Bana, time inatupiga mkono.
Yeah.
Ni sikukuu Sky, najua una familia pia, unataka ukajumuike na familia yako.
Baby Sky anakusubiri by the way.
Najua atakuwa anasikiliza sasa hivi.
Yes.
Shout out to her.
Lolote ambalo unataka kulisema kwa sasa hivi, kwa sababu tunatamani tuendelee lakini muda pia.
Oh yeah. Ni kwamba Tanzania ambao wananisikiliza, wale ambao wananifahamu na wale ambao hawanifahamu, waniunge mkono katika career yangu hii ya uandishi wa vitabu. Tuunge, mtusaidie sisi, kwa sababu mkitupa nguvu zaidi kwa maana ya kununua kazi zetu, inakuwa rahisi zaidi pia kuendelea kutoa kazi zingine na kupata mzuka wa kufanya kazi zaidi. Mimi so far nina bahati kwamba nimekwisha pata at least recognition hiyo kubwa ya UDOM. Lakini kuna waandishi wengine wananisikiliza sasa hivi, najua wananisikiliza wengi, wamekwisha kata tamaa kwa sababu ya changamoto zilizopo, na changamoto kubwa iliyopo ni fedha. Wasikate tamaa. Fani ya uandishi wa vitabu ni fani inayohitajika sana hapa Tanzania. Lakini pia uandishi wa vitabu ni wape tu maoni, ushauri wa wasomi. Uandishi wa vitabu sio fani ambayo unatakiwa uifanye kama career yako peke yake. Unaweza kuwa daktari lakini ukawa mwandishi, unaweza kuwa ni nesi ukawa mwandishi, mwalimu ukawa mwandishi. Mtu mfanya biashara, tunahitaji inspiration, tunahitaji siku moja nisome kitabu ambacho kina mzunguko ama Dewji amezungumza mwenyewe.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kuwa mwandishi na tukiongezeka nadhani itasaidia.
Okay, Arnold, la mwisho.
La mwisho, niwatakie Pasaka njema watu wote ambao wako karibu yangu na ambao wako mbali pia. Lakini pia angalizo tu, leo ni sikukuu, watu wengi tutapenda kusherehekea, kuenjoy pamoja na ndugu ya jamaa na marafiki. Tunywe kwa kiasi kwa sababu matatizo mengi sana yanatokea kipindi cha sikukuu.
Au tusinywe kabisa.
Kama inawezekana tufanye hivyo. Niwatakie Pasaka njema.
Okay, Mwana Afrika Mashariki ambao unaisikiliza East Africa Radio, na huyo ndo ambaye tulikuwa naye kwenye Personality of the Week, anaitwa Skywalker, mwite FREDRICK BUNDALA, na tumeongea naye mengi sana, na kitabu chake kimefanikiwa kutumika kwenye chuo kikuu cha Dodoma. Ni hatua kubwa pia kwa Mtanzania, so unaweza ukakitafuta, kinapatikana, na unaweza ukamfollow kama Sky Tanzania kwenye Instagram pia, utaweza kujua mengi kuhusiana na kitabu chake. Kama ukipata nafasi kakisome. Kusoma vitabu ni kitu kizuri sana. Na bye bye mpaka Jumapili nyingine, lakini kesho tena Planet Bongo kama kawa kama dawa. Naitwa Grayson Gideon, salute kwa kusikiliza show. Huyu hapa anaitwa Hisia, keep you warm. Kwa hali sasa hivi ya Dar es Salaam sio mbaya ikawa hivi. Muziki mzuri pia, najua hujawahi kusikia, lakini ni moja ya ngoma kali sana hii hapa. Here we go.